Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo kutoka Konde Music Worldwide. Konde Gang ni msanii wa kizazi kipya muziki wa Bongo Flava. Kama tulivyoahidi katika social media kwamba leo tutamtambulisha mgeni wetu mwingine katika familia yetu ya Konde Gang, na bila kuchelewa ningependa nichukue hatua hii kwa kuhesabu 1 2 3 na tutambulishe mgeni wetu ni Yes.
Yes.
So kuanzia leo tunatambulisha rasmi kwamba Yes ni mgeni wetu mpya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Ni mwanafamilia wetu. So popote utakapoiona Yes basi umeiona Konde Gang. Na sambamba na hilo nashukuru Yes kwa kuconsider na kuona kabisa kwamba tunaweza kuendorse Konde Music Worldwide, kuendorse Harmonize. Kwa ni kitu kikubwa kama unavyojua kuwa Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri wa kike na wa kiume, lakini Yes wakaona kwamba Harmonize ana deserve.
Changanya.
Kiukweli nashukuru sana, lakini hicho kisingeweza kutimia bila Watanzania na wote ambao wanatazama sasa hivi hapa kusupport muziki wetu na kutupa thamani hii ambayo inafanya leo makampuni mbalimbali wanatuconsider na kuona kabisa kwamba wanaweza kupartnership na sisi, kutengeneza partnership na sisi.
Ngoja kimaliza.
So kikweli tunashukuru sana. Bila nyinyi ambao mnatuzama hapa sasa hivi isingewezekana, lakini bila nyinyi waandishi wa habari ambao mnaripoti habari zetu kwa ukubwa na udogo, ndio mnasababisha yote yanakuja. So tumepartner na Yes, mimi kama brand ambassador. Kwa wale wasiojua Yes nini, Yes ni sigara kama unavyoziona hapa. Lakini pia sambamba na hilo naomba nieleweke tu kwamba uvutaji wa sigara
Yeah, totally.
ni hatari kwa afya yako, lakini pia hairuhusiwi kuuza kwa mwenye umri chini ya miaka 18. So vuta kistaarabu kwa sababu ni hatari kwa afya yako. So nashukuru Yes kwa kupatana na sisi, lakini pia nishukuru management yangu pia kwa kuhakikisha kwa kila kitu kinaenda vizuri. Jerumani, Bwana Rajabu Mchopa na Dr. Jembe hapa. Kiukweli najivunia sana kuona uongozi ambao uko imara, unaanzisha vitu vingi sana na kama mnavyoona. So nisingependa kuongea vitu vingi. Nashukuru tu na niwaambie Watanzania wote kwamba popote utakapoiona Yes sasa hivi basi jua umeiona Konde Gang, lakini pia hairuhusiwi na haiuzwi kwa mwenye umri chini ya miaka 18. Brother Ali kutoka Bongo 5, umeuliza swali la msingi sana japokuwa sio katika right timing. Today it's about Yes and Konde Gang.
Bas. Bas. Bas, imetosha.
Lakini inshallah very soon, kwa sababu mwezi ni wa 8, ndio kwanza leo tupo tarehe 10, so tuna siku 20 nyingine.
Tuende siku nyingine.
So today let's talk about Yes and Konde Music.
Imetosha.
What one love.
Thank you.
Asante. Mimi naitwa Alberian kutoka HBTV.
Mzee wa IT.
Noma sana. Nihitaji nifahamu kitu kimoja kutoka kwako Harmonize. Una msanii mpya ambaye sasa hivi umemintroduce na anafanya vizuri na tumeona pia vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwa ajili yake. Hii ni tenda zaidi ya, I guess ni zaidi ya tenda ya pili kwako. Tungetamani pia kuona unafanya kitu kwa ajili ya msanii wako ambaye sasa hivi unaye. Hivi wakati hii tenda inakuja kwako, kwa nini haukuidirect moja kwa moja kwa kijana wako na kuamua kuichukua kwako? Wewe kama wewe.
No, asante sana. Ibra bado mdogo. Bado mdogo. Asante.
Thank you. Jibu zuri sana.
Naitwa Mzee Mikito, ZK Info.
Mzee wa Mikito.
Harmonize, wewe una influence sana na vijana ambao ni under 18. Unaweza control vipi kitu isiwaathiri?
Swali zuri sana. Lakini kama umeweka kumbukumbu vizuri, umeona kila nikizungumza mwishoni pale nasema hairuhusiwi kuuzwa chini ya wenye umri wa miaka 18. Kwa ni message tosha. Thank you.
Tayari? Okay. Haya, swali moja la upendeleo.
Yeah, kwa jina naitwa Fungwa Shabani kutoka Lindi Yetu TV.
Tunafunga tayari.
Umetuambia kwamba brandi ambayo umeingia nayo ni hatari kwa afya za watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Lakini umeingia kama brand ambassador. Je, utaitangaza vipi brand ambayo umeingia nayo wakati unajua kabisa ina madhara kwa afya za binadamu? Asante.
Swali ambalo limejirudia hilo. Okay, labda nielezee vizuri. Kwanza kabisa tutambue kwamba the reason au the meaning of that place sio kutangaza sigara, ni kutangaza partnership baina ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize na Yes Mastermind. Lakini pia hata sigara yenyewe imeandikwa kwamba
Smoking is dangerous to your health.
smoking is dangerous to your health. So yenyewe inajieleza. So mimi nitaki huu muda kuwatangazia Konde Gangs, yani familia ya Tembo wote mtaani kwamba hii ni familia yetu pia. So kwa wale wavutaji, kwa sababu wavutaji wapo tu. So kwa wale wavutaji, hii ndio familia yetu. Yani hapa tunatangaza partnership, lakini pia wavutaji wajue kwamba hii ni familia yetu. Si convince watu kuvuta. Yaani sikulazimishi kwa kuwa unampenda Harmonize basi uvute. Yes, no, lakini kwa wale wavutaji, you can smoke, yes. Na hapa tufanye matangazo, tunachotangaza hapa ni partnership between Konde Music Worldwide and yes, nadhani hiyo umenielewa vizuri hapo my brother. So sijui na mimi ndo nifunge kikao moja kwa moja please, au usijambe nafunga.
Funga.
Okay, anyway, mimi niwashukuru sana kwa kuja. Niwasisitize tu kwamba niwashukuru kwanza ndugu zangu wa Dodoma, umetuonyesha love, au walijitokeza kwa wingi sana katika Jipoze Concert ambayo inadhaminiwa au inaongozwa na Sayona Twist, the number one drink. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote ambao tulienda nao. Lakini pia niombe tena kwa mara nyingine ndugu zangu wa Mtwara, the king is coming.
Ni wapi Sipajui. Kwenye okay.
Ibra anakuja nyumbani tarehe 22 if I'm not mistake ya mwezi huu, so you guys just be ready. Lakini pia kingine kwa kusisitiza timu nzima Konde Music Worldwide, tarehe 15 ya mwezi huu tutakuwa pale Uhuru Stadium katika uzinduzi wa nyimbo rasmi za Chama cha Mapinduzi. So tukutane pale, Team Harmonize, all my fan, Team Ibra, Team Konde Music Worldwide, wote tukutane pale tarehe 15 tuimbe tukizifurahia nyimbo zetu ambazo zinaenda kutumika katika uchaguzi ufuatao mwaka 2020 2025, uchaguzi ambao tunaamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa ni wa amani na upendo, kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais kwamba tutoke nje tuwasikilize sera, tusikilize sera za wagombea, kisha tuwajaji kutokana na mazungumzo yao, au je vile wanavyosema wanaweza kuvitekeleza. So niombe kwa wingi wa Tanzania wote wana Dar es Salaam na maeneo jirani wajitokeze tarehe 15 pale uwanja wa Uhuru, kwa sababu naamini kutakuwa na A-list ya wasanii wote ambao wamefanya nyimbo za Chama cha Mapinduzi, wakiwepo akina Ibra na Harmonize pia na wasanii wengine tofauti tofauti. So tujitokeze pale kwa wingi tarehe 15 na tarehe 22, basi watu wa Mtwara na maeneo jirani, the King Ibra is coming back. Lakini pia malizia kwa kusema kwamba yes, and Konde Music Worldwide, Konde Gang is one family. So if you love Konde Music Worldwide and you are a smoker, it's your time babe, one love. Tukutane Mtwara.
Asante, tutapata photoshoot pale.
Sure.
Pale kwa pale mbele kwenye ile bana pale.
Kwenye
Yes. Yeah, you can stand right there, Francisco.
yes, with the beautiful lady.
Harmonize on the other side. Kanika simama pale. Kalika. The ladies, mbona mnajificha? Tokezeni.